Alijibiwa Bingo maneno ambayo yalimshangaza wakati huo, akijiuliza atakabiliana vipi na jitu hilo kubwa tena la ajabu, hali ya kuwa hana silaha yake. Bingo alistuka sana apigane na hilo jitu la ajabu, akawaza ni namna gani ataweza kulimudu pasipo na upanga wake. Pumzi ndefu alishusha, kisha akafungua zipu ya koti lake ambayo hapo awali alikuwa ameifungia upande wa kifuani, ili hali muda huo shangwe zikiendelea kulipuka katika ule ulingo. Watu wale wa ajabu walikuwa wakishangilia lile jitu ambalo lilionyesha kuwa na uchu mkubwa wa kupambana. Hapo sasa Bingo akashuka kwenye ngazi inayoelekea ulingoni. Punde si punde akafika, kitendo ambacho kilionyesha kama kituko katika huo ulingo. Vicheko mbalimbali vikasikika wakimcheka Bingo. Bila shaka walionekana kumdharau kijana huyo kutokana na umbile lake dogo, na wakati huo akitegemea kupigana na jitu la ajabu, tena jitu kubwa. Ngoma ilitumbuizwa kuashiria pambano kuanza. Ndipo hapo patashika lilipoanza. Jitu lile lilirusha upanga wake kwa nguvu na umakini wa hali ya juu, lakini Bingo alichokuwa akifanya ni kukwepa kwa kuruka kwenye uzio wa nyavu zile za chuma, huku akipata upenyo anaruka mateke kadhaa wa kadha, mateke ambayo si chochote si lolote kwa hilo jitu kubwa. Mwendo ukawa huo huo, hatimaye mzunguko wa kwanza ukafikia tamati bila mshindi kupatikana.
Bingo! Bingo! Unatakiwa kukaza buti, sababu sheria ya huu ulingo hamtakiwi kutoka wote mkiwa hai. Lazima mmoja afe ndipo apatikane bingwa. Hivyo pambana kwa nguvu zako zote, sawa kijana?
Alisisitiza mmoja wa wale watu waliomtuma Bingo kupigana. Jamaa huyo aliongea kwa sauti ya juu sana sababu ya fujo zilizokuwa zikiendelea mule ndani. Bingo alikubali kwa kutikisa kichwa, kisha ngoma kwa mara nyingine tena ikalia kuashiria kwamba mzunguko wa pili unatarajiwa kuanza. Kama ilivyo ada kwa watazamaji, waliweza kushangilia kwa nguvu zote. Muda huo huo lile jitu lilikuwa tayari lipo katika ulingo. Safari hiyo halikuwa na upanga, bali mkononi mwake lilishika rungu lenye misumari. Punde mpambano ukaendelea, hatari kwa kijana Bingo. Jitu lile lilitembeza rungu lake kwa ustadi wa hali ya juu kiasi kwamba Bingo akizubaa basi habari yake itakuwa imekomea hapo. Lakini Bingo aliweza kukwepa, ila mwishowe alijihisi kuchoka, kwani ikumbukwe alikuwa akipigana na mtu wa ajabu, yaani mtu ambaye sio wa kawaida. Hivyo hali hiyo ilimpelekea Bingo kuishiwa nguvu. Hatimaye alianguka chini, kitendo ambacho kilifanya lile jitu la ajabu kucheka sana, wakati huo likinyanyua juu rungu lake ili limalize mchezo. Pale alipoangukia Bingo, kumbukumbu zake zikarudi nyuma, akakumbuka kuwa hapo alipo yeye si nafsi, ingawa yupo katika hali ya binadamu, siyo mfu wala sio kiumbe wa ajabu kama ilivyo hao aliowakuta katika kitongoji hicho. Mwili wake upo duniani na pia unafanya maandalizi ya kuzikwa, ingawa mzee Ndelo alimwambia kuwa atafanya juu chini ili kuhakikisha mwili huo hauzikwi mpaka pale atakaporejea kutoka Tropea. Pia mbali na hayo, Bingo alikumbuka kuwa bado ana kazi ngumu na nzito ya kuhakikisha anakanyaga mji wa wafu ili kuikomboa ngome ya baba yake, Zoezi ambalo litampelekea kupata dawa ya kumponyesha mama yake. Hivyo basi ni wajibu wake kupigana ipasavyo ili safari yake iweze kuwa safari ya matumaini. Matukio hayo Bingo aliyakumbuka kwa haraka haraka ndani ya kichwa chake, halafu ghafla kama movie vile, Bingo naye akajikuta akafumbua macho yake, akajihisi kupata nguvu, ili hali muda huo huo lile jitu liko tayari lilikuwa limenyanyua rungu juu likingojea nusu sekunde tu limalize mchezo. Kumbe hapo mzee Ndelo kule duniani alikuwa anaona kinachoendelea. Basi alifanya namna kijana Bingo akapata nguvu. Punde tu kwa nguvu lilishusha rungu hilo ambako Bingo aligaagaa pembeni. Rungu hilo likawa limepita sakafuni, kitendo ambacho kilipelekea sakafu hiyo kupasuka na kisha tetemeko la ajabu likazuka. Tetemeko hilo lilikuwa kubwa kiasi ambacho hata ardhi ilivyopasuka, basi kulikuwa kuna uwezo hata mtu akaingia ndani humo. Bingo alibahatika kupenya ambako alidondokea kwenye tope, ikiwa muda huo huo bado baadhi ya majengo yaliendelea kubomoka, hivyo vifo navyo vikaendelea kuzuka kwa wale wote waliokuwa wakishangilia mpambano huo. Kitendo hicho kilimpelekea Bingo kuwatoroka wale watu ambao walimtaka awafanyie kazi wanayoitaka. Aliendelea kukaa kwenye lile tope ambalo liliishia usawa wa kiuno chake, na jambo ambalo alikuwa nalo makini ni kuilinda ramani ya kumfikisha mji ule, mji wa wafu, mji wa Tropea. Lakini wakati yuko ndani ya tope hilo, mara ghafla akawekwa chini ya ulinzi na watu wengine tofauti na wale waliokuwa nao hapo mwanzo, kuacha wale binadamu wenzake. Watu hao walikuwa na mapembe na miguu mikubwa, ingawa kimaumbile ni wafupi sana. Ajabu, masikio yao yalikuwa marefu sana. Wakamtoa Bingo kwenye tope lile, wakampeleka kwa mkuu wao ambaye naye alifanana nao kwa kila kitu. Lakini pia lugha waliongea hakuweza kuielewa, ila tu jambo la kwanza walimvua koti lake, kisha wakampeleka kwenye chumba mahususi ambacho ndani yake kulikuwa na giza nene. Hapo kijana Bingo alipagawa sana, kwa sababu koti walibaki nalo, ikiwa kwenye mfuko wa koti lile kuna ramani yake ambayo itamfikisha Tropea. Bingo aliwaza atafikaje kwenye ule mji wa wafu bila ramani. Muda mchache baadaye alitolewa ndani ya kile chumba akapelekwa kwenye mbuga kubwa sana mfano wa jangwa. Alishangaa sana sababu eneo hilo liko tofauti kabisa na lile la mwanzo, lakini yote kwa yote hakutaka kujaji sana kwa sababu alijua fika hayuko duniani. Kwa hiyo basi mambo hayo ikabidi tu ayachukulie kawaida. Akiwa na hofu dhoofu hali, akashusha pumzi ndefu. Wakati huo huo akapewa koti lake. Bingo akavaa upesi upesi. Baada ya kumaliza kuvaa, punde mwanadada mmoja alimsogelea Bingo kisha akamwambia,
Unaona hii mbuga, unatakiwa ukimbie kwa namna uwezavyo. Huu ni mchezo mwepesi sana, unatakiwa kushinda ili utetee uhai wako.
Sauti hiyo ya huyo mwanadada ilipenya vyema masikioni mwa Bingo, lakini si sauti ya kike kama alivyoonekana, bali ilikuwa sauti ya kiume nene na nzito. Filimbi ilipigwa hapo, Bingo akaanza kutimua mbio. Ajabu, nyuma yake jangwa lile lilikuwa likimomonyoka. Yaani kadri alivyokuwa akikimbia, basi jangwa lile nyuma ndivyo lilikuwa likimomonyoka. Bingo aliposimama Aligeuka nyuma, alistuka kuona jangwa lile likimomonyoka huku moto nao ukizuka katika hilo shimo. Hapo sasa akaendelea na safari yake ya kukimbia kwa kasi ya ajabu, lakini siku zote mbio za sakafuni huishia ukingoni. Ndivyo ilivyokuwa kwa kijana Bingo, kwani baada ya kukimbia kwa muda mrefu, hatimaye mbele yake aliona njia mbili tena tofauti. Njia moja ilielekea kulia na njia nyingine ilielekea kushoto. Hapo Bingo akaona ipo haja ya kuongozwa na ramani, lakini alipoingiza mkono mfukoni hakukuta ramani yake. Ramani yangu imepotelea wapi? Alijiuliza kijana Bingo baada ya kujikuta ramani haiko kwenye himaya yake. Muda huo lile jangwa liliendelea kumomonyoka kuelekea pale aliposimama Bingo, hali ya kuwa naye akishindwa kuchagua njia ya kwenda, sababu palikuwa na njia mbili. Njia moja ilielekea kulia na njia nyingine ilielekea kushoto. Hivyo akawaza endapo kama ramani angalikuwa nayo, basi ingemwezea rahisi kuamua pa kwenda. Hapa liwalo na liwe, alijisemea Bingo ndani ya nafsi yake, kisha akatimua mbio kuelekea njia ya kulia, njia ambayo mbele zaidi ilitokomea kwenye msitu mzito wenye miti iliyosheheni miba, wadudu wakali, pasipo kusahau wanyama mbalimbali wa mwituni. Hapo sasa Bingo alishusha pumzi ndefu, akakaa kwanza chini, wakati huo akitafakari namna ya kufika Tropea, ili hali akiwa hana ramani ambayo ingempa mwongozo. Lakini wakati yuko chini, mara ghafla aliguswa bega, ambako alistuka sana, akatoka kwenye dimbwi la mawazo, akamgeukia mtu huyo aliyemgusa. Mtu huyo alikuwa ni mtoto mdogo mwenye umri kama wa miaka 10. Mtoto huyo alimshika Bingo mkono, kisha akavuta pumzi pasipo kusema naye neno lolote. Wawili hao waliambaa msitu kwa msitu mpaka kwenye kilele cha mlima, ambako huko Bingo alipata kuona mto mkubwa mbele yake. Katika mto huo ilionekana boti ndogo ikiwa na watu ndani yake. Bingo alitazama boti ile kwa dakika kadhaa, kisha akarudisha uso wake kumtazama yule bwana mdogo aliyemleta kwenye kilele hicho cha mlima. Hapo sasa huyo mtoto alimwonyesha Bingo kiganja chake, ambako Bingo akapata kuwaona wale watu waliomo ndani ya boti, huku mmoja wao akiwa makini kuitazama ramani ya kuelekea Tropea. Ala, kumbe ramani walibaki nayo pindi waliponivua koti langu. Hapa hakuna kuogopa tena, liwalo na liwe. Alijikuta akijisemea hayo Bingo ndani ya nafsi yake mara baada ya kugundua kuwa ramani ilibaki kwa wale watu waliomwamuru akimbie kwenye jangwa. Lakini nao vile vile hawakuwa watu wa kawaida. Aliangua kicheko bwana mdogo huyo, kisha ghafla akapotea. Bingo alistuka, ila hakuona haja ya kupoteza muda. Haraka sana alishuka kwenye kilele kile cha mlima kwa kasi ya ajabu, akaifuata ile boti ili apate kuichukua ramani yake. Haikuwa kazi nyepesi, lakini mwishowe alipata kufika kwenye huo mto ambako boti hiyo ilikuwa imesimama, huku ndani ya boti hiyo sherehe iliendelea. Hapo sasa Bingo akaizunguka boti, akapita nyuma moja kwa moja akaingia ndani ambako aliliona sanduku la dhahabu likiwa wazi kabisa, na ndani ya sanduku hilo ndipo ilipokuwepo ramani yake.
Hakika pumzi ndefu alishusha kijana Bingo, kisha pasipo kupoteza muda alichukua ramani yake akatoka ndani ya boti hiyo, huku akiwatazama macho kwa kuibia ibia, hasa kwa upande ule wale watu waliokuwa wakisherekea. Lakini kabla Bingo hajatoka kabisa, alijigonga kwenye uzio wa boti, kitendo ambacho mkuu wa msafara aliweza kupasa sauti akiwataka watu wake wakae kimya. Muda huo huo Bingo alijitupa ndani ya maji na kisha kuanza kuogelea. Watu hao waliomuona, mmoja aliingia chumba kile kilichokuwa na ramani. Alistuka baada ya kuikosa, akajua dhahiri imechukuliwa na yule mtu alionekana ndani ya maji ambaye ndiyo Bingo. Hivyo haraka sana akarudi kwa mkuu wake akamweleza hali halisi. Mkuu huyo akiwa na wingi wa hasira alichomoa upanga wake akamfyekelea mbali kibaraka wake aliyeenda kumpa taarifa hiyo. Halafu amri ikatoka kwa watu wengine waliosalia. Punde si punde walijitupa ndani ya maji, hali ya kuwa muda huo Bingo alizidi kuogelea kufuata mto maji yanakoelekea ili apate wepesi wa kuwakimbia wale watu. Makala hii itaendelea. Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.